Kwa majina naitwa Samuel Kapande Laiza, niko katika kijiji hichi cha Rikepusi, wilaya hii ya Ngorongoro. Mimi ni mmoja wa watu waliohamasika na hili zoezi la uhamaji. Niko tayari kuhama, na tunachowaambia serikali, tunaiomba serikali wafanye hili zoezi kwa kuharakisha, kwa sababu watu waliojiandikisha mpaka sasa hivi bado wapo na bado hawajajua hatima yao. Na kwa hiyo mimi kama msemaji hapa ninaiomba serikali wafanye jambo hilo kwa kuharakisha, ili angalau watu waweze kuondoka, kwa sababu tunaona hili zoezi tunaona kila siku hii msafara wanaenda sehemu tofauti tofauti katika jimbo hili kuhamasisha watu. Watu wapya ambao bado hawajahamasika ama bado hawajaandika kuondoka, wanaona kama hili zoezi limekuwa ni kama haliko serious kidogo, kwa sababu watu wa mwaka jana, watu wameandika toka mwaka jana na bado mpaka leo hawajaondoka. Kwa hiyo kinachowafanya wasijitokeze kwa wingi ni ili serikali kwamba hawako tena serious na hili zoezi. Kwa hiyo wanaomba kwamba wao ambao tayari wameshaandika waweze kupewa wapewe waone kwamba wamechukuliwa ki serious, kwa sababu hilo ndio linafanya watu sasa hivi wasijitokeze. Ndio maana hata hamjawakuta watu hapa. Tunajaribu kila siku kuhamasisha kama sisi, kwa sababu hata mimi nilibahatika kwenda kuona kule Msomera, nimeona mazingira mazuri, na kujaribu kuhamasisha jamii hapa ni kama hawaelewi vizuri, kwa sababu anasema hatuwezi tukajitokeza tukaandika wakati watu wameandika mwaka jana na mpaka leo wapo. Kwa hiyo hatuwezi tukajitokeza tukaandika kwa upya mpaka tuone kwamba hao watu wameshaondoka. Kwa hiyo mimi sina la zaidi, ni hilo tu la kuwasisitiza ninyi kama ni wahamasishaji kwamba ili zoezi angalau likuwe serious kidogo, watu waone mabadiliko fulani. Nikiwepo mimi, wako ndugu zangu wengine na nafahamu kwa sababu tulishako wako watu wengi tu, lakini sasa ili zoezi kuna watu ambao tayari wao wamehamasika na wapo wengine ambao bado hawajahamasika vizuri. Sasa ikitokea hivi alafu mtu akishahamasika, akishajulikana kwamba anaondoka, kuna hali fulani inaingia, hali insecurity, kwa sababu watu wanaona kama hili zoezi si la wazi. Sasa kama mimi, nikiwa mimi nimepata hii elimu na nimeelewa serikali wanachotaka kufanya kupitia hili zoezi. Sasa hii ni maamuzi binafsi. Sasa kwa sababu ni maisha, mtu akishaamua mwenyewe, kuna mwingine yeye bado hajapata maamuzi. Sasa inakuwa kama kuna uadui fulani ili zoezi linatengeneza. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naomba kama mtu akishakubali kuandika na amehamasika na akaandika, huyo mtu aweze kutoka kwa haraka kwenye mazingira haya, kwa sababu mazingira yanakuwa kama si rafiki sana. Mwanzo tulipoipata hii uhamisho ni kwamba hii ni hifadhi, na kupitia hifadhi kuna shughuli mingi za kibinadamu ambazo sisi kama tukiwa hapa hatuifanyi. Kama swala la kilimo ni sehemu ambayo huruhusiwi kwa sababu ni still conservation. Na pia hii kumiliki vyombo vya moto kama pikipiki, kama kujenga nyumba za kudumu, ni kitu ambacho hata sisi tumekuwa tu tukapata hizo taarifa kwamba kwenye hifadhi huwezi kufanya hiyo jambo. Sasa baada ya sasa hii elimu kuja, tukapata, mimi nikapata nikahamasika kupitia hivyo kwamba kuna mahali tukienda tutaenda kufanya kama Watanzania wengine wanavyofanya. Sisi ni jamii ya kifugaji. Kama jamii ya kifugaji tunaishi tu kwa kufuga mifugo. Tuko na ng'ombe, tuko na mbuzi, tuko na kondoo. Kwa hiyo hayo mambo mengine tunafanya tu hivyo kupitia hiyo ufugaji. Kwa hiyo hatuna kitu kingine tunafanya zaidi ya ufugaji. Mambo mengi tu yamenivutia kwa sababu nilipofika kule nimekuta watu wanalima. Wanalima, wanafanya hizo shughuli ndogo ndogo, wanafanya fursa nyingi kama kufanya biashara, biashara zinafanyika.
Kwa sababu ni sehemu mtu anaweza kuwa na uhuru wa kufanya chochote na watu kuna umeme ziko, barabara ziko, shule bora ziko. Nimeona vitu vingi tu. Kwa hiyo zile social services zote nimeona ziko na zimenivutia.
Napanu Leupa nikitisira apa yiok asioki tolapa le 11 neton aa ekiyieu Msomera amu kitisira apa kitu kidol, nikitabaitie naa sidai Msomera naleng. Amu ore apa ntokitin naaji etii nitu yiok kipuo aadol, akishomo adol ajo eunishoi naa sidai naleng amu eteshetaki sipitali, nesheti nchulei, nikitonyorraitie naleng. Amu
Amesema kwa majina naitwa Napanule Upa. Yeye ameandikisha mwezi wa 11 na amekubali kuhama kwa hiari, lakini yeye amesema ninashukuru kwa sababu nimefika Msomera kwenda kumuona zile mavitu ambayo watu wanasema Msomera wako na manyoka, Msomera hakuna maji, lakini ninashukuru Mungu nimeenda kuona haipo, nyoka haipo, nyumba halii, kwa sababu watu wanasema manyumba inalia.
Nikitonyorraitie naleng, kitayieutua apa ninye neponu aya yiok amu kitobiko doi naleng. Ore apa nkulie siaitin nikiasita anaa pekipuo asotoki nkera ang indaikin mekure apa kipuoito te ajili elototo kitayieutua kipuo, nemekure naa piiponunu aya yiok, kitayieutua niponunu aya yiok.
Na amesema nimeshukuru kwa sababu nimeenda kumuona huko na nimependa sana, lakini ninataka kumwambia serikali kwa nini tumeandika mwezi wa 11 mpaka leo na bado sisi hatujaenda. Watu wengi anachukia sisi kwa ajili ya kuhama.
Neeku ore taata peekidol intae nikinyor naleng intae amu ietuo taata nikinyor. Naa ekijoki intae ootu kenya waita yiok amu kitayieutua peekipuo.
Na amesema tumeshukuru kuona nyie, tuongee na nyie ili mwambieni mama tunashukuru, lakini kama uhamiaji hakuna semeni tuende kwa makazi zingine.
Amu kitayieutua niponunu apa aya yiok peekipuo apa aishi tinewueji apa amu kitonyorraitie apa yiok naleng.
Na anasema tunataka tuende tuishi huko, kwa sababu saa hii tuko hivi, tuko hapa na tunakaa tu, hakuna mtu ambaye anapenda sisi.
Aidipa taa nanu.
Kwa hiyo tunataka tuende tuishi huko huko. Kama hakuna semeni tukae au tuende mashughuli zingine.
Nikiruko apa peekipuo amu yiok apa nairuko openy peekisir amu kiyieu nikipuo, meeta oltung'ani oararita yiok.
Na tumekubali tukwenda wenyewe, hakuna mtu ambaye amepiga sisi tuandike, lakini tunataka kwenda. Hiyo hatuwezi kusema sana, kwa sababu mimi nimekubali kuhama kwa hiari yangu, ila nimeenda kumuona Msomera, ni Msomera ni mzuri zaidi ya hapa, kwa sababu kuna kilimo, kuna hospitali, kuna shule na kitu mingi sana yuko huko. Na unajua huku kama ukikaa huku huna hatimiliki, na ukienda Msomera unaenda kupata hatimiliki. Sasa mimi nimekubali kuhama kwa hilo. Hapa ni hifadhi, huwezi kukata miti. Kukata miti ni ngumu, kulima ni ngumu, huwezi kupata. Sasa mimi nimekubali tu toka hapa niende Msomera kufuata kilimo.
Kwa jina naitwa Rokoine Tayai Mokotio. Nimezaliwa hapa Lkepusi, nimekulia hapa Lkepusi. Tunapata shida mingi sana baada ya kuja kutunyimwa ardhi na conservation. Baada ya kuja kuambiwa kwamba kuna sehemu imetengwa na serikali tuhamie, nikatembelea mwenyewe, nikaona, nikafurahi, nikapenda. Nimeona mazingira yanayenifaa niishi na watoto wangu niwe na maisha mazuri, kwa sababu hapa naishi kwa shida. Nina kisomo standard 7. Leo nikatishe elimu ni wazazi wangu kuendelea. Naombeni serikali, fanyeni juu na chini, tekelezeni jibu iwe kweli. Hapa sasa hivi hapa sisi wenyewe tulienda Msomera kuona na kushuhudia kuwa ni sehemu inayotufaa twende.
Wenzetu wanatupiga chenga, wanaambia mmeandikwa kwa muda mrefu, hamjapelekwa kwa sababu ni sehemu ambayo hakifai. Wanasema mpaka manyoka nini nini na wafukuza watu. Sisi kutembelea siku hiyo tumefika tunachomewa mahindi mabichi, yaani chakula kila mtu ameridhika na maisha yalienda kuyaacha hapa. Hata mimi safari hiyo kama ingekuwa nimeenda na familia yangu nisingerudi, ningebaki huko huko. Kwa hiyo naombeni serikali, naombeni mfanyeni juu na chini, tekelezeni jibu kama lenu, msije mkatoweka hapa. Sasa hivi sisi tulioenda tumekuwa adui wa wenzetu, kwa sababu wanasema kwanza serikali inawadanganya nyie, inawadanganya, hawafanyi la kweli. Kwa hiyo naombeni serikali, fanyeni juu na chini, mtuchukue, mtupeleke, mtuokoe, mtuokoe. Hapa wanyama wanatusumbua. Mimi juzi nilikuwa na mifugo na ng'ombe mbili, mbogo kaua mmoja, namfuata nani? Conservation nafuatilia nani? Nikabaki na ndama yatima, naye akaja akafa kwa njaa. Nitamlelea na nini watoto wangu na mpaka niende kibarua kukata majani nini nini ndio huyo ndama watoto wapate chakula. Sasa ndama atapata wapi? Ndama akafa, lakini nimebaki peku.
Jina anaitwa Oloituo Setai, ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Olchani. Nimejiandikisha mwezi wa 9 2022. Nimejiandikisha kwa sababu zifuatazo. Huku kuna vitu vingi ambavyo havipatikani huku kama vile hatimiliki, kujenga nyumba nzuri, kumiliki gari, kumiliki pikipiki, kupata mahitaji yote yanayotakiwa. Hamna kilimo. Kwa hiyo ni sababu hizo ndio yaliyonisababisha nijiandikishe. Changamoto tunayokutana nayo tulipojiandikisha mpaka sasa, tulijiandikisha wakati huo. Unajua mtu akipanga mambo yake kuanza moja mpaka ifikie mwaka, muda huo imepitiliza sana. Sasa hivi hatufanyi mambo muhimu, kwa sababu unapokuwa nyumbani unafanya kazi inayokufaidisha baada ya mwaka au miezi au miaka mingine, lakini unapoanza kujiandikisha na kukaa mwaka, mambo mengi yamepita. Kwa hiyo sisi watu waliojiandikisha, kitu ambacho changamoto tulichokutana nayo hapa sana ni hii uandikishaji. Unajiandikisha unakaa muda mrefu. Kweli kuna uvumilivu ya kwamba mvumilivu hula mbivu, au kuna uvumilivu mara nyingine, lakini imekuwa uvumilivu iliyopitiliza kiasi. Unajua kukaa ndani ya watu jamii hii yote, lakini umejiandikisha mkiwa kaya 30, kwa sababu kaya hii kwenye kijiji hiki tumejiandikisha kaya kama 10 au 10 na kaya. Sijajua kaya hiyo tumefikia wangapi.
Kwa majina yangu naitwa Simon Mbusia, ni mtendaji wa kijiji kuanzia mwaka 2018. Nimehamishwa kutoka maeneo ya Soitsambu, nimekuja huku. Nilipokuja huku, baadaye zoezi hili la kujiandikisha kwenda Handeni likaanza. Lakini lilipoanza watu wengi sana wamejitokeza, wa hapa kwangu miongoni ni wale pale. Sasa nadhani watu sijui 100 sijui na 7 wameshajiandikisha hapa kijijini kwangu. Walioondoka ni watu 9 tu. Watu 9 tu. Wale wa kwanza wale tu ndio walikwisha kwenda, wengine wote yapo tu kwenye makaratasi. Bahati nzuri huwa wanapojiandikisha tunaandika vizuri, tunagonga na muhuri, halafu tunapiga ile barua picha, tuna senti kwa afisa tarafa. Kwa hiyo afisa kata na afisa tarafa, kwa sababu huwa wanasema anzia ngazi ya kata, ngazi iliyo juu kwako wewe, halafu ndipo iende kwa afisa tarafa. Kwa hiyo watu wamejitokeza, lakini baadaye wamesita tena kujiandikisha kwa sababu ya kutopelekwa. Naona wamesita tena kujiandikisha kwamba tunapoendelea kujiandikisha tunataka kujiandikisha, lakini mbona wale wa kwanza waliojiandikisha hawajapelekwa? Naona
Utaratibu wa kujiandikisha ukoje? Mtu Mnazingatia vigezo gani kwenye?
Mtu anapokuja kujiandikisha anatoka tu nyumbani kwa hiari yake. Hakuna kikao kilichofanyika, hapana. Mtu tu anajitokeza kwake, anafika ofisini, anajiandikisha, ana sign, anaweka namba zake za simu, ili anapokuja mtu ambaye anataka aongee naye direct, anapiga simu hapa hapa wakati simu ipo kwenye karatasi. Na ndio maana hata zile tunazotuma, hata hizo namba zao za simu zipo. Kwa hiyo hakuna mtu anayekosekana. Sasa mbaya zaidi, mimi nilichogundua kama mtendaji wa kijiji ni hii tu kuchelewa kupelekwa, kwa sababu wangeshapelekwa wale, wangejitokeza wengine wengi zaidi ya wale. Jua wale watu waliokwenda Handeni na wao pia, mtu kama na ndugu upande huu anamwambia njoo huku pako salama zaidi, ni sehemu ya kilimo, sehemu ya nini. Kwa hiyo wale ndio wanatusaidia kuhamasisha. Kuna wengine tayari wamerudi tu juzi, sasa hivi kuna kijana amerudi hapa, ameenda mwenyewe kwa gharama yake kwenda kutembelea eneo lile, kwenda kuangalia. Jana nilikuwa nikimhoji, vipi umefika, vipi wanapewa kilimo? Ndio naona. Lakini sasa wale sana sana ndio wahamasishaji wakubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia hii jamii ya kwetu sisi huku, mtu ukishajiandikisha unaonekana uko tofauti na watu wengine. Kwa hiyo habari ya kuhamasisha kupitia vikao hawataki kufanya hivyo. Naomba serikali, mamlaka inayohusika, mtu anapojiandikisha wampeleke, kwa sababu hiyo itachochea watu wengine tena kufanya nini?
Mimi nimeamua kujiandikisha kuitikia wito wa serikali kwamba ni kuhama kwa hiari, na mimi nikaitika wito huo kwa sababu zifuatazo. Kwanza, Ngorongoro ni sehemu pekee ambayo awali wanasema ni sehemu ya mseto wa ardhi, kwamba wanyama wanachanganyikana na binadamu. Sasa serikali imekuja kuamua kwamba watu wahame, wapungue, sawa, kwa sababu ya hitaji la serikali. Na mimi nikahamasika na mimi kuhama kwa hiari yangu mimi mwenyewe bila kulazimishwa au bila kushawishiwa na mtu. Ni maamuzi yangu mimi mwenyewe kwa sababu eneo tuliopo la Ngorongoro huna chochote unachomiliki. Kwa mfano unasema unamiliki mifugo. Mifugo wale unaweza wakafa siku moja wakaisha wote. Haitakuwa urithi wa watoto. Kama mababu waliridhisha mababa zetu na mababa zetu waliridhisha sisi, na sisi, mimi mwenyewe nikasema, nikakaa na familia yangu nikasema haina sababu ya kuridhisha tena watoto ng'ombe. Afadhali ni hame eneo ambalo kidogo napata ardhi ninayomiliki mimi mwenyewe na familia yangu, na wanaweza katawanyika nikawapatia maeneo mengine wakiwa wadogo na mimi nikiwa bado na nguvu. Lakini yani tangu serikali ilipoamua kusema watu wahame kwa hiari, hakuna huduma zingine zozote zilizoendelea kuwepo huku eneo hili la tarafa ya Ngorongoro, kama ujenzi wa shule kwa mfano, uchakavu kwa mfano shule kichakaa, madarasa kama ilikuwa na upungufu wa madarasa, nyumba za walimu, hakuna miundombinu nyingine yoyote, hakuna huduma nyingine zozote ambazo serikali imeendelea kutoa kwa ajili ya hao wananchi wa tarafa ya Ngorongoro. Sasa nikiendelea kukaa sihudumiwi, kwa mfano, huenda hata nikienda hospitalini hakuna dawa, kwa sababu serikali ilishaitenga tarafa hii kwamba ni sehemu ambayo watu wahame, kwa hiyo haina sababu ya kuongeza tena huduma zingine. Nafahamu kwamba ni kupunguza idadi ya watu na kupunguza idadi ya mifugo, ili kusudi kwa mfano kama ni eneo la wanyama kuongezeka, ili wapate nafasi ya kujimwaga.